Sisi tumekaa hapo, tumelima mipunga, tumefanya nini, sasa hivi bado mji pori sana. Na kuna miti hakuna kuweza hata na shoka kukata. Tunakata sisi miti hiyo nani mikurutu.
Sawa. Kwa hiyo baadaye wakaja akasema eneo hilo.
Hawajasema. Ile sio tumekaa kwa kutokana wakija wafanye mazoezi yao, wanafanya purukushani kama hivyo walivyofanya, wanawapiga watu, wanawafukuza bila kujua wala nini. Kuna mama, kuna baba mmoja mwanae alipigwa risasi huyu hapo pajani, alipigwa risasi na wanajeshi hao wakati wanafanya nini? Mazoezi. Kwamba
Huwa sipendi sana sifa za majukwani, natamani kusimamia iliyo kweli ili wote tupone. Jambo la pili, nina sifa ya siasa ngumu mwanzoni ila nyepesi baadaye. Kwa hiyo
Maiki ngapi? Maiki ngapi?
hapa nimeona mkuu wa wilaya anasema kuhusiana na migogoro, na hasa mgogoro wa Kijaka,
9.
jeshi na wananchi.
Nenda chukua yako jaribu kuizima. Nenda chukua yako.
Wapo wananchi wanaosema ni haki yetu,
Chukua yako. Njoo nayo hapa. Jaribu kuizima uone.
jeshi nalo linasema ni haki yetu.
Naomba maiki ya gobo hii ya mwisho upande wa kushoto.
Kama itakuja kuthibitika, narudia, kama eneo litakuja kuthibitika ni la kwenu, litabaki kwenu. Kama itakuja kuthibitika ni la jeshi, litabaki jeshini.
Chukue njoo nayo hapa. Tunaweza tukashare wote moja.
Ili mradi kila mmoja ajitahidi kuonyesha uthibitisho wa kinyaraka namna eneo hilo lilivyo.
Na noise vipi? Kuna vifua hivi.
Nimeanzia mahali padogo sana ili niwaeleweshe parefu zaidi. Maeneo yetu mengi tulionayo, wengi huwa tunajikuta tumeingia kwenye maeneo hayo kwa sababu kubwa mbili. Jambo la kwanza, wapo ambao wanakuwa wameingia kwa kununua kutoka kwenye mamlaka halisi, na wapo ambao wanakuwa wamenunua kutoka kwa matapeli, na wapo wanaokuwa wamevamia tu eneo hilo. Ninyi nyote ambao mko namna hiyo, tutalikagua vizuri ili tuweze kupata hitimisho lake. Nachoweza tu kusisitiza kwa leo ni kweli kwamba mgogoro huu ulikuwa mbali kidogo, umeenda mpaka baadhi ya wananchi wameshtaki mahakamani,
Au umesikiliza?
Wizara ya Ulinzi kaingilia kati, Wizara ya Ardhi. Nachoweza tu kusisitiza, nieleze mama,
mimi kwa jina naitwa Kesi Yusufu Mbwana. Mimi ni mzaliwa hapa Kimbiji. Kuna kipindi tu mashamba bega kwa bega, kila mtu anakatiwa pengine na maeneo ya serikali anakatiwa, lakini sisi wenyewe wenyeji wa hapa wazaliwa tukapiga macho tukaona pori liko wapi, liko Kijaka. Tukaja tukakata, mimi nikakata eka 8 na mume wangu,
mkajichukulia.
tukachukua, lakini pori halina mtu sasa, pori halina watu, yaani mapori hayana watu, unaona?
Ayana angeweza pia kuibuka anayesema la kwangu.
Ehe,
Kwa hiyo tusihitimishe kwamba halina watu.
Kipindi hicho tunajua sisi pori halina watu, kwa sababu tulikuwa sisi kama sisi
Umeongea vizuri sana. Wakati huo mnajua poli halina, mmeelewa hicho Kiswahili eh?
watu,
Wakati huo wanajua kwamba poli halina mtu.
tunajua pori halina watu. Tukakata mimi na wenzangu, kuna bwana mmoja anaitwa Mintanga, kuna na wenginewe alikuwa mwenyekiti marehemu Jeremia na wenginewe tu, tumekata mapori yale. Tulikaa hapo eka 8 na mimi na mume wangu eka 8.
Wewe ukakata eka 8 wewe na mmeo
Tumekata eka 8, kipindi hicho ulikuwa mwaka 69.
69.
69. Tumekaa hapo shamba tunalima mipunga, tunalima pilipili mbuzi. Kipindi hicho pilipili mbuzi tunauza mfuko wa kilo 50 tunauza shilingi 25. Tunakata mipunga, tunalima mkaa, tunakata mkaa. Wanajeshi wanakuja kufanya mazoezi, na wakija kufanya mazoezi wanapita pale kwetu, wanakuta mipunga tumeshalima, pilipili tunauza.
Mikaa tunauza, lakini hatujatambua
Kwa hiyo kumbe wanajeshi ni majirani zenu kutoka miaka mingi,
wanapita kutoka mazoezi kuanzia barabarani kwao huko, yani huwa wanapita, sijui wanakokaa, hawana kambi wala nini, hawana kambi yao pale, ila wanapita kama wanavyopita barabarani kwenye mazoezi, na mashambani kwetu wanapita,
wakiwa wanakaa wapi wakati huo? La. Mnielewe wananchi, ninachotaka kukielewa hapa kwamba yani pale leo tunazungumzia mwaka 2024 kuna mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na jeshi. Mmenielewa? Mama anazungumzia mwaka 1969 akiwa shambani, wanajeshi wanafanya.
wanapita
Mwe mnaweka kichwani yasitokee pembeni. Mwe mnafahamu vizuri kwamba majirani wakati huo walikuwa ni akina nani. Mmenielewa? Huo ni ushahidi kwenye mahakama, ni ushahidi wa awali kwamba nini kilikuwepo katika mazingira hayo, kwa sababu angesema mapadre walikuwa wanakuja wanafanya mazoezi, nasema ehe, kulikuwa kuna mwelekeo wa parokia.
wao wanapita kama wanapita barabarani. Mfano kama wanapita kule barabarani Kimbiji, wanakwenda mpaka Mwongozo, wanaenda wapi? Ina maana hiyo eneo tunaweza kusema la kwao, sio wanapita barabara njia, sio wanafanya mazoezi, na pale walikuwa wanapita na wanapita,
Wanapita ndio. Msipige makofi kwanza, taratibu tu
unaona, yaani pale wanapita kama wanapita.
tumsikilize mama vizuri yeye.
Sisi tumekaa hapo, tumelima mipunga, tumefanya nini, sasa hivi bado mji pori sana, na kuna miti hakuna kuweza hata na shoka kukata, tunakata sisi miti hiyo mina nini mikurutu.
Sawa. Kwa hiyo baadaye wakaja akasema eneo hilo.
Hawajasema ile isipokuwa tumekaa kwa kutokana wakija wafanya mazoezi yao, wanafanya purukushani kama hivyo walivyofanya, wanawapiga watu, wanawafukuza bila kujua wala nini. Kuna mama, kuna baba mmoja mwanaye alipigwa risasi buyu hapo Pajani, alipigwa risasi na wanajeshi hao wakati wanafanya nini mazoezi, kwamba wanapita kama waliopita barabarani, na mule walikuwa wanapita tu. Sisi tunafanya shughuli zetu, tunalima, tunafanya nini, tukakaa. Kipindi hicho zilikuwa kaya 40 tu Kijaka, zilikuwa kaya 40. Sasa hivi nakuja kushangaa kwamba kuna watu 6 ndio watakayepewa fidia, watu wa Kijaka ambao sisi waanzilishi hatujulikani. Kwamba hicho kitu mimi kinanisikitisha sana tena sana. Mimi nilichukua eka 8 kwa ajili ya kutegemea na wanangu, lakini mpaka sasa hivi purukushani nilivyoanza mimi nimerudi Kimbiji na mji wangu Kimbiji, lakini eneo langu Kijaka bado lipo, eka zangu 8 bado zipo. Watu wanakaa kama wale tu shambani kwangu, watu wanafanya kila kitu. Mikoroshi yangu ilikuwa mikoroshi 70 na imekatwa yote kwa sababu mwenyewe mimi basi kae naogopa jeshi. Kwa maana naomba nijue ufumbuzi, je, lile eneo nitalipata? Na mali zangu zimekatwa. Sasa hivi nakwambia ukuta nyumba yangu mimi ndo nasema huyu sio anakaa nyau. Sasa nitegemea eka zangu 8 nitajikomoa uchumi na wanangu, lakini mpaka sasa hivi sina eka 8 wala eka 1. Ninakuwa mgeni wa nani mpaka sasa hivi? Kwa hiyo swala naomba mkuu wa mkoa unisaidie.
Asante sana.